Assalamu alaikum mtazamaji wa Supa TV, habari yako, waendeleaje na hali? Leo tupo maeneo ya Chama hapa Tabata, tupo na admin mkuu, kiongozi wa Yanga WhatsApp HQ. Hatujui kimemleta nini hapa, lakini tulizozipata ni kwamba ni birthday yake leo. Habari yako admin mkuu?
Salama kwema.
Kwema kwema kiongozi, habari ya kazi?
Safi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, maisha yanaendelea.
Tumekuona leo upo hapa maeneo ya msikitini na hatujajua kipi kilichotuleta.
Na bana, leo ni birthday yangu kama ulivyoona katika mitandao ya kijamii, watu mbalimbali wamejaribu kuniwishi na wamefanya kwa ajili ya upendo wao kuonyesha kwangu. Na mimi kwanza nitoe shukrani zangu za dhati kwa wale wote walionitakia happybirthday katika siku ya leo. Pili, niweze kusema tu kilichotuleta hapa, nisema toka awali, tokea jana kwamba tutakuwa na zoezi la dua kidogo kwa ajili ya kumwombea mamangu mzazi, pia kwa ajili ya kuiombea timu yetu iweze kufanya vizuri katika mashindano ya klabu bingwa. Kwa hiyo tupo hapa kwa ajili ya zoezi hilo na tutaenda kulifanya muda sio mrefu. Tutakuwa na mashehe kadhaa katika msikiti huu hapa Tabata Chama. Tutaweza kumwomba Mwenyezi Mungu aweze kutufungulia vifungo vyote vilivyowekwa katika mechi yetu ya tarehe 16 ambayo itachezwa saa 12 jioni huko Sudani. Na pia namwombea Mwenyezi Mungu mamangu amlaze mahali pema peponi na aweze kumsamea adhabu ya kabri. Unajua sisi wanadamu duniani tunapita, dunia tunapita, na inapaswa tumkumbuke Mwenyezi Mungu. Na kumkumbuka Mwenyezi Mungu haswa katika siku zetu hizi za kuzaliwa, tunafanya kama hivyo, unaomba dua kwa Mwenyezi Mungu, unafanya vitu vya kumpendeza Mwenyezi Mungu. Sio siku ya birthday unaenda kualika washikaji na majamaa kuanza kunywa pombe, inakuwa haipendezi. Ni siku ambayo ni nzuri, ni siku ambayo unahitaji wewe kumwomba Mwenyezi Mungu akujalie mwisho mwema. Ni siku ambayo unahitaji kuomba dua kwa Mwenyezi Mungu aweze kukujalia, kwa sababu kuongeza mwaka sio kwamba ni furaha, ni majonzi ambayo unatakiwa uyapate wewe, kwa sababu unapoongeza mwaka unaongeza umri, umri wako unazidi kuwa mkubwa na siku zinazidi kwenda, unazeeka. Lakini ingekuwa umri wako unarudi nyuma, ungemshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu unakuwa na uwezo wa nafasi yako ya kumwabudu Mwenyezi Mungu zaidi na zaidi.
Huyo mtazamaji wa Supa TV, huyo ni admin mkuu, kiongozi wa magrupu ya Yanga WhatsApp HQ. Tulikuwa naye hapa msikiti wa Chama cha kukusii na kuomba usiache kutazama chaneli yako. Goodbye.